Sawa jamani, ndio tumeanza hivyo na tunaanza mdogo mdogo. Nataka kufahamu simu zilizopo sasa hivi za mkopo pale kwenye duka la Yas.
Si tuna simu nyingi za mkopo, tuna simu tofauti tofauti. Kwanza tuna simu inaitwa ZTE A35.
ZTE A35.
35.
Okay.
Hiyo ina ukubwa wa GB 64 na RAM ya 4 plus 2, kwa maana yake ni 6.
6.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo ni simu ambayo ni nzuri, iko stable, haistaki kwa sababu RAM ni kubwa na ujazo wa GB ni mkubwa, 64 GB.
Okay.
Hiyo ukija kwa kesh tunakuzia 190,000. Lakini kwa mkopo tunakopesha kwa miezi 6 ambayo utatoa shilingi 45,000 kwa kianzio cha awali kabisa ukiwa unakuja pale, alafu baadaye utakuwa unalipa shilingi 1,200 kwa miezi 6.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa miezi 6 umemaliza. Mara kwanza tulikuwa tunakopesha kwa mwaka, lakini kutokana na matakwa wateja wetu wakasema mwaka ni mkubwa sana, tunalipa muda mrefu, kwa hiyo wengine watakata tamaa, lakini miezi 6 anasema ni miezi ambayo inalipika kwa muda mchache na unalipa, afu unaweza kukopa ingine unaendelea na shughuli zako.
Okay. Inawezekana.
Kwa hiyo kwa sababu unalipa kwa muda mchache na pia hata kiwango cha malipo kimepungua.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo saizi mpaka ulipe simu nzima kwa miezi 6 unalipa 261,000. Umeona? Yaani ukishamaliza mkopo wako wote pamoja na ile 45 ile na hizo zingine inakuwa 261,000. Hiyo ni simu ambayo ni inaitwa A30 ZTE Blade A35 ambayo ina 64 GB, 190,000.
Z A35. Okay. Kesho umesema 190,000. Okay. Aya, twende nyingine.
Yeah. Unaona? Ni ndio maana simu tuna simu za bei rahisi sana. Lakini pia tuna simu kubwa yake kidogo.
Okay.
Kubwa yake kidogo ambayo ina GB 128, ina RAM nayo ni 6 jumlisha 2 inakuwa kama 8.
Ndio. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ile pale unatoa shilingi 60,000. Ukitoa shilingi 60,000 kianzio cha awali, afu utakuwa unalipa 1,700 kila siku kwa miezi 6.
Okay.
Yeah, kwa miezi 6. Kwa hiyo lakini hiyo pia ukitaka kwa cash 260,000.
Okay. Hiyo ya pili.
Yeah.
Okay. Kuna nyingine?
Tuna Infinix. Alafu pia tuna Tecno Pop 9 ambayo yenyewe Tecno Pop 9 ina GB 128 ambayo ile pale unalipia shilingi 75 kianzio cha awali, alafu tutakuwa tunalipa 2,200. Zote hizi miezi 6 6. Lakini pia tuna kianzio Infinix na kianzio 65 tunalipa shilingi 1,800 kila siku kwa miezi 6. Zote hizi ni miezi 6 6 tu.
Okay.
Yeah.
Sasa nazitaka, natakiwa kuja na nini?
Kwanza kigezo cha kwanza ni lazima uwe na kitambulisho.
Kipi cha ndoa, cha kazi?
Aha. Kitambulisho cha NIDA au cha piga kura. Lakini kigezo kikubwa lazima ili tukupe simu yetu lazima uwe na line ya Yas. Kwa hiyo kama hauna inabidi tutakuja pale tunakusajilia. Sisi hatuna yale mambo ya kusema mpaka utumie miezi kadhaa line si nini, hapana. Sisi ukitaka simu leo huna line, tunakusajilia, tunakupa line, tunakupa simu, unaendelea kutumia, unaendelea kujivinjari kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa, mnasajili pale pale dukani hapo.
Yeah, tunasajili pale pale dukani kwa bure kabisa. Ni bure tu.
Okay. Na kwenye kusajili tena niwe na nini?
Kusajili lazima uwe na line, na NIDA. Maana ili usajili line lazima uwe na NIDA. Kwa maana yake lazima uje na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA ili uweze kusajiliwa line. Maana sasa hizi huwezi kusajili line yoyote kwa kutumia labda kitambulisho cha kura.
Okay.
Hiyo ishaondolewa. Lazima uweke kidole ambayo ni NIDA.
Okay. Okay. Sawa. Mtu mwingine anajiuliza labda hawa duka lao liko wapi au ofisi zao ziko wapi hao Yas? Tupe location.
Ofisi zetu ziko Buzogwe, mtaa wa Buzogwe anaita, karibu na kota za polisi. Unaona? Ile barabara kutoka Moravian ukiwa unashuka kama unakuja huko kanisa la Anglican, lakini hapa katikati hapa opposite na kota za polisi Kwenye kona tu hapa utaona imeandikwa Yas Store, ambapo ndio hilo hilo. Kama ulikuwa unalifahamu duka ambalo lilikuwa la Tigo Shop, ndio hilo hilo Yas Store. Kwa hiyo umeona?
Okay.
Kwa hiyo kama ukisema kusema kwamba Yas labda iko sehemu nyingine, hapana. Yas iko pale pale ambapo ilikuwepo Tigo Shop.
Hivi haiwezi kuwa Yas Shop?
Yeah. Ni lugha tu.
Eh,
Zamani tulikuwa tunaziita shop, lakini sasa hizi zinaitwa stores.
store.
Yeah.
Okay. Sawa. Niko na Yas humo ndani na hapa tumeanza sasa kuchimbua kwenye zile simu za mkopo. Hatujaenda bado kwenye vifurushi huko.